Na mimi nilikuwa agent wa devil worshipper. Nilikuwa nimeingizwa na grandmother wangu. Na saizi niko form 2, niliingia nilikuwa class 7. Na mimi brother yangu first aliparalyze miguu, nikaambiwa nimkanyange, nikapewa pete, nikamkanyanga, alafu akaparalyze. Alafu akashindwa kuongea, kukula, kuumwa na tumbo, alafu ikaisha. Sasa amebakia na miguu peke yake. Sasa kwenye nimesimama saa hizi, mi nashukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha kufika hapa kuongea ukweli. But mtu anathreateniwa, anaambiwa usiseme kitu, utauliwa. But sahii nimegundua yote ni uongo. Mbeleni nilikuwa nasema ni ukweli cause unaona tu utauliwa, hakuna otherwise, unanyamazia. Sometimes unaona mambo ingine inafutwa kwa akili yako, unashindwa na kusema. Yeah. Nilienda nikalala kwake. Alafu stima zikapotea, mi nikaona birds kwa huku juu kwa anga. Nikamuuliza ni nini, akaniambia hata yeye hajui zinamsumbua. Alafu tukalala kwa nyumba, tunalala tukiamka, mi nashindwa ni nini, so sikujua. Akanipea bangle, akanipea nguo na viatu. Kutoka hapo sasa nikaanza kuona mambo yenye sikuwa naona. Tulikuwa tunaenda kumeet huko na tuna meet na shetani. Ni kichwa inakaa tu ya mtu, miguu ni mingi but kinakaa tu kimakamasi kimakamasi huku chini. Mi ningependa tu kuwaambia vitu vya haraka si vitu vizuri kwa sababu zitakuletea tu mambo mingi kwa maisha yako. Heri ukae tu kama huna kitu ukigojea Mungu, ukijua kitu yenye unapata ni ya Mungu kuliko kugojea kupata kitu ya haraka ukijuanga ni ya shetani.
Nimekuja hapa kanisa la Rapture kutoka sehemu za Kiambu Gatundu, na msichana wangu ndiye alikuwa ameingizwa na nyanya yake kwa hii dini, hii mambo ya Freemason, na tumesumbuka sana kwa sababu imenitesa sana juu ilianza na mtoto akawa na tonsils. Hizo tonsils nikapeleka kwa hospitali haziponi, zinanisumbua, narudi tena kwa hospitali, akipimwa haziponi. Nikaenda Chuka Referral, anapimwa anapatikana na mambo ingine ya ugonjwa. Lakini wakati niliambiwa na daktari mmoja nitafute mhubiri, nikakuja hapa Rapture, nikashikwa mkono na mhubiri mwingine anaitwa wa hapa hapa kwa hii kanisa anaitwa Pius. Wakati alinishikanisha na bishop ndio nilianza sasa kufunguka macho na kuona kile kinaendelea. Juu alikuwa akipimwa anaambiwa apigwe hii CT scan ya kichwa. Akipigwa hiyo CT scan ya kichwa, picha inasema hana ugonjwa, na wakati huo amefungwa koo, haongei na anafanya mikono hivi akisema yeye hatoi pumzi, anakufa. Anasema, anaandika kwa kitabu anasema mimi nitakufa. Lakini wakati nililetwa hapa akaombewa, hizo vitu zote zikapotea. Sasa ndio hata mimi nikashangaa, nikauliza hii ni mambo gani imefanyika? Juu hata mimi sikuwa naamini hivyo sana mambo, ati kuna mambo kama hayo sikuwa nimeyaona. Lakini ndio hata nimechukua hatua kutoka Nairobi kumleta tena, juu dadake alifika tena akaombewa na bishop na akapona na akawa anatembea na hata ameenda shule na ametoka huko na max 379. Kwa hiyo tamu imeisha. Lakini wakati amemaliza mtihani ikawa sasa anaanza kuparalyze na kuna kitu imemshika koo tena. Nikapigia Pastor Pius simu nikiwa Nairobi, nikamwambia we kuja, maana naona mtoto ni kama vile alikuwa kwanza. Alipokuja yeye ndiye alitoa huo ufunuo, akaniambia amepigia Bishop simu akamwambia akikuja ameachilia mafuta yale ako nayo juu yake na akija atajua kila kitu. Na kweli alipoingia pale kwa boma akaombea huyu mtoto anaitwa Peter Gichuhi. Alipoomba ndio tulianza kugundua ni nini kinaendelea. Maana hata siku hiyo ndio nilifukuza huyu msichana wangu. Baada ya kuongea naye akakubali kuongea ukweli.
Akaniambia hata pesa zako dadi vile zinapotea, mimi ndio najua kile kinakula pesa yako. Hata mahali tunakaa kile kinafanya mkosane na mama, mimi ndio najua. Akanipatia mambo mingi sana. Nikamwambia sasa utahamia kwa nyanya yako, ndio kwanza nichukue ile hatua nitachukua, halafu tutarudiana baadaye. Baada ya kuambiwa na Pius, baada ya kuongea na Bishop, akamwambia nikuje na huyu msichana wangu hapa. Na hiyo ilikuwa ni juzi, maana nimekaa tu jana, leo tu ndio nimekuja. Ya, leo tu ndio nimeingia tena maana wakati tumeingia hapa kwa mtumishi wa Mungu juzi Saturday, akamwambia tukiwa hapa hapa kwa hii madhabahu, mimi na yeye na Pastor Pius na hawa watumishi wako hapa mbele. Wakati tuliomba, Bishop akamwambia kuna pete umeficha na ninataka hiyo pete uende upatie babako na aiweke kwa karatasi fulani. Hii karatasi mmeona hapa. Na tulipoenda akaruka nyumbani. Akaruka akasema yeye hana pete. Nikamwambia hapana Wambui, utatoa hiyo pete. Hiyo pete lazima utaitoa, maana huwezi fanyiwa deliverance kama hiyo pete haipatikani. Nyanyake akamwambia sasa nitakufukuza hapa kama hutatoa hiyo pete. Nami nikiwa Nairobi, manake nilikuwa nimeenda Nairobi na yeye alikuwa kwa shosho yake, nikatoka Nairobi nikaenda huko. Tukakaa chini na yeye na nyanya yake na watu wengine fulani. Ndio wakamwambia Wambui, hiyo pete lazima uitoe. Akaambia nyanyake toka nje. Nyanyake akatoka nje. Na wale walikuwa na wao wakatoka nje. Mimi nikaona ameingia huko ndani kwa chumba kimoja, kuja akanikabidhi ile pete. Hata mimi nikawa naiogopa. Nikawa naiogopa juu niliona iko na star mingi sana. Akaniambia dadi shika. Nikaichukua na nikaiweka kwa ile karatasi vile niliambiwa na bishop. Sasa baada ya kuchukua hiyo pete nikaomba vile bishop alikuwa ameniambia na nikamwambia piga magoti, nikamwombea pia yeye. Baada ya kumwombea nikatoka nje, nikapigia Pastor Pius simu. Nikamwambia ile pete sasa nimekabidhiwa, lakini kwa mkono wangu ninasikia kama inanirusha rusha. Ulimasho niko, maana huyu mtoto ni wangu na amenihangaisha mimi. Tokea pahali tumeanzana na huyu mtoto, inasemekana hapatikani ugonjwa ni infection na amekula more than 800,000 na hata saa hii ni kiwete bado amekula kama 200,000. Na ndio sasa nimekuja kugundua huyu mtoto si mgonjwa, maana kile kilipatikana Chuka ndio kimeanza kusemekana ni infection na anapigwa kila picha, na mnaona kama saa hii hospitali za serikali hazifanyi kazi. Kwa hivyo nimekuwa nikishughulika na huyu mtoto kwa hospitali za watu binafsi na kweli wamenikula pesa.